Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Basi imempendeza Mungu kukutana hapa katika Sabato ya Bwana, katika ushirika huu ambao Mungu ameuchagua, Mungu anaupenda, Africa Repent Kenya, tukiwa na wapendwa wetu, ndugu zetu Africa Repent Tanzania, Abraham, Wilfrida na wale wengine, na pia wale ambao hawajapata neema ya kuwa mahali hapa, lakini tunaamini katika mitandaoni tuko nao pamoja, Mwendoa Mbabu, Sam na wengine wote, Wekesa, tukijumuika pamoja na kunywa kikombe hichi ambacho Mungu amekiweka mbele yetu. So kabla tuanze, ni vyema tuamini, tuombe, neno lake liendelee sawa na mapenzi yake. Tunakushukuru wewe Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Mungu uliyeziumba mbingu ukaziumba hata nchi Bwana. Neno lako Bwana linatutia nguvu tunapokuwa katika jaribu Bwana, tunapokuwa katika moto mkali Bwana, katika vita vikali, katika sahihi Bwana. Mungu, tunaomba neno lako Bwana likapate kuokoa nafsi zingine Bwana. Mungu, asante kwa kuokoa nafsi ya Maithia, na tuna shaka na hilo Bwana, kwa sababu umeweka wazi kila kitu Bwana. Naamini Mtakatifu wa Israeli, uwepo wako uko mahali hapa Bwana, nguvu zako ziko mahali hapa Bwana, na yoyote anayesikia sauti hii kutoka kwako Bwana na kwa maandiko yako matakatifu Bwana, kwa kupata toba Bwana, Mungu nenda ukamfunulie Yesu Kristo Bwana, nenda ukamfunulie kwamba Kristo ndiye mwana wa Mungu, Yesu ndiye Kristo aliyetumwa Bwana kumpatia mwanadamu toba na hata kumuondolea dhambi zake na kumpatia wokovu na kumbatiza na Roho wako aliye mtakatifu Bwana. Mungu, nenda ukakutane na moyo wa David Bwana, nenda ukatende Bwana, nenda ukaike wokovu ndani ya moyo wake Bwana. Mungu, nenda ukatufunulie zaidi kuhusiana na Agano la Kale likimleta wazi Yesu Kristo aliye katika Agano Jipya Bwana. Nakushukuru Bwana, ni moyo mpana Bwana kiasi kwamba hakuna muda Bwana unaweza tosha kueleza haya yote, Mtakatifu wa Israeli. Naomba Bwana unibariki Bwana, utubariki Bwana na kiasi katika moyo huu Bwana. Tafadhali Mungu tupatie kiasi Bwana, manake moyo huu Bwana ni mpana, hauwezi tosha hata masaa matatu, haiwezi tosha hata masaa manne Bwana, haiwezi tosha hata masaa yote Bwana, hata miaka yote Bwana haiwezi tosha, kwa sababu Bwana kila andiko tunaloliangalia katika Agano la Kale Bwana tunaona katika Agano Jipya Bwana ikileta sura ya Yesu Kristo Bwana, ikileta wazi kwamba Kristo ndio yule Mungu uliyemtuma. Mungu katende Bwana, hata tunapojitayarisha kwenda katika ubatizo Bwana, tunaamini unaenda kutenda miujiza mwingine Bwana, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, mwana wa Mungu, tumeomba tukiamini. Amen. Asante. So moyo huu kwanza inafaa uelewe kwa uwezo wa Mungu kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Ethiopian eunuch, towashi. Moyo ambao unausikiza sasa hivi kwa uwezo wa Mungu ni moyo ambao kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Ethiopian eunuch. Alikuwa anatoka Jerusalem, anatoka Ethiopia, Afrika, anaenda mpaka Jerusalem. Alikuwa anaenda kutafuta Kristo, alikuwa anaenda kumtafuta Masia. So akiwa anaendelea katika hizo safari zake, siku moja akaenda kweli, akawa anarudi sasa, bado hajamuelewa Kristo. Anasoma Agano la Kale kuhusiana na Isaia. Alikuwa anasoma kuhusiana na Isaia 53, tutaangalia kwa uwezo wa Mungu. Alikuwa anasoma kuhusiana na venye Kristo alikuwa mkimya, venye Kristo alikuwa hajitetei, ananyamaza kama kondoo, anaenda anapoenda kichinjioni. Alikuwa anasoma kwa Agano la Kale Isaia 53, haelewi huu moyo ambao unaenda kuangalia. Mungu akamtuma Filipo. Filipo alipofika pale, Roho Mtakatifu akamwambia ingia katika gari. Filipo akaingia katika gari, akakaa na huyu towashi. Towashi alikuwa anasoma Isaia 53 mstari wa 7. Anasema sielewi, ilikuwa ni Agano la Kale. Mungu akampatia Filipo maneno, akampa neno Filipo. Filipo akaweza kumleta wazi huyu ambaye alikuwa anaenda kichinjioni na amenyamaza ni Yesu Kristo. Huyu Mkushi kwa uwezo wa Mungu akapata kuwa Kuamini, kuona kutoka kwa Agano la Kale kupitia Agano Jipya, kumbe huyu ambaye anaongelewa hapa ni Yesu Kristo, na Kristo ni mwana wa Mungu. Akaokolewa. Mungu akampatia ufunuo huyo towashi Mwafrika kama mimi na wewe, akaokoka. Ufunuo kwamba Yesu yule aliyeelezwa katika Isaia ndiye huyo huyo Yesu ambaye yuko kwa Agano Jipya na amekuja kwa ajili ya nafsi yako na nafsi yangu. Hiyo ilitosha kumwokoa huyu towashi, na wakashuka, akaona maji, wakashuka wakaenda kubatizwa na akaja furaha. Mungu ametenda hivyo kwa Maithia Jumamosi Sabato iliyopita, na Mungu anataka kutenda hivyo kwa sababu Mungu alitenda kwa towashi na anaenda kutenda kwa yule ambaye hajaokoka. Aidha uko hapa ama uko kwa mitandaoni. Weka imani. Hiyo yote utaipata katika Matendo ya Mitume 8:27, soma mpaka 40. Isome tu yote. Bwana Yesu asifiwe. So natumai umeelewa. Ni moyo ambao ulimuokoa towashi na wengine. So tutakapokuwa tukisoma kuwa na kitu inaitwa expectation, tarajio la kuokoka, la kupata ufunuo kwamba Yesu ndiye Kristo, ndiye mwana wa Mungu na ndiye alitumwa kukufanyia kazi yote ya toba, ya msamaha wa dhambi, ya kukubatiza na Roho Mtakatifu na kukuongoza. Bwana Yesu asifiwe. So tunaangalia kuhusiana na, waweza andika kichwa, Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Yeah. Tunaweza angalia Agano la Kale, tutakuwa tunaangalia Agano la Kale kwa uwezo wa Mungu, mali towashi alielekezwa, halafu tukija Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. So tuangalie Isaia tafadhali, Isaia 7 mstari wake ni wa 14. Isaia 7 mstari wake ni wa 14.
Isaia 7 mstari wake ni wa 14, maandiko yanasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara,
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
bikira atachukua mimba,
Bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana,
naye atamzaa mwana, naye atamzaa mwana, na ataitwa Imanueli.
naye atamzaa mwana, na ataitwa Imanueli. Huu nabii ni miaka 100 na miaka, wataalamu wengine wanasema miaka 700 na miaka 700 na. So Mungu anasema kwamba bikira atachukua mimba, bikira atachukua mimba. Hii ni Agano la Kale, Agano la Kale. So Mungu anasema kwa Agano la Kale, hata kabla bikira achukue mimba, kwa Agano Jipya miaka 700 na Mungu anasema, alisema kwamba kuna bikira atachukua mimba, alafu huyu bikira atazaa mtoto, huyu mtoto ataitwa jina lake Imanueli. Hivi ndio Mungu anasema. So hii ni kama 700 years plus. Haya maneno yalisemwa hata kabla bikira aonekane, hata kabla bikira azaliwe. Mungu alisema kwamba kuna siku bikira atachukua mimba, bikira atazaa mtoto, huyu mtoto ataitwa Imanueli katika Isaia. So tukiangalia Mathayo 1:21 mpaka 23,
Kitabu ni cha Mathayo 1 mstari wake wa 21. Maandiko yanasema, naye atamzaa mwana,
naye atamzaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
nawe utamwita jina lake Yesu,
kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka dhambi zao.
kwa maana Yesu ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka kwa dhambi zao.
Haya yote yalitukia ili litimie lile Mwenyezi Mungu alilonena.
Haya yote yalitokea ili yatimie, ili yatimize yale Mwenyezi Mungu alinena katika Isaia 7 mstari wa 14. Mungu alinena miaka 700. Endelea.
Haya yote yalitukia
Haya yote yalitukia
ili litimie lile Mwenyezi Mungu alilolinena
ili litimie yale Mwenyezi Mungu alilolinena kupitia nabii aliposema,
kupitia nabii aliposema, tazama bikira atachukua mimba,
tazama bikira atachukua mimba, naye huyu bikira atamzaa mwana,
naye atamzaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli,
nao watamwita jina la huyu mtoto aliyezaliwa na bikira Imanueli.
maana yake Mungu pamoja nasi.
Maana Imanueli ni Mungu pamoja nasi. Miaka 7,000 na samani, miaka 700 na wataalamu wanasema hivyo. Mungu anasema kuna bikira atachukua mimba, mtoto atakayezaliwa jina la mtoto ni Imanueli. Jina Imanueli ni Mungu pamoja nasi. Mariamu anapokea mimba. Mariamu ni bikira, anapokea mimba, ni bikira. Mariamu anajifungua mtoto, huyu mtoto anamuita Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Maandiko yanasema venye Mungu aliongea katika Isaia ndivyo hivyo hivyo yanatokea. Mtoto anazaliwa na jina linakuwa lile lile, accurate na perfect kabisa. Weza angalia Genesis 3, Genesis 3. Naweza angalia 15 ni sawa. Genesis 3:15.
Mwanzo 3 mstari wa 15, nami nitaweka uadui kati yao na huyo mwanamke,
Mungu anasema nitaweka uadui
kati yako na huyo mwanamke,
kati yako na huyo mwanamke
na kati ya uzao wako na wake.
na kati ya uzao wako mwanamke, uzao wako na uzao wake,
Uzao wake utakuponda kichwa,
uzao wake utakuponda kichwa, nawe utamuuma kisigino.
nawe utamuuma kisigino.
So tumeangalia jina la huyu mtoto lilitabiriwa 700 years before mtoto azaliwe. Sawa. Na ikawa hivyo hivyo jina lake. So Mungu anatuleta katika Mwanzo. Mwanzo inaongea kuhusiana na mwanamke kuwa na uzao. Mwanamke huwa hana uzao. Biblia ya Kimombo inasema seed. Mwanamke hana mbegu. Mbegu ziko kwa mwanaume. Wale walikuwa hapa tuliangalia somo hilo. Mbegu, watoto wako kwa kiuno cha mwanaume, lakini hapa Mungu anaongea kuhusiana mwanamke atakuwa na mbegu na kuna mbegu itatoka kwa mwanamke, alafu itaharibu kazi za ibilisi. Waelewa? Mwanamke hana mbegu, lakini Mungu anasema hapa mwanamke atatoa mbegu na mtoto atakayemzaa mwanamke ndiye atakayekanyaga kichwa cha huyu nyoka. Hii inakuwa ni kitu ya fani, rudi nyuma nijiulize. Hii ni Genesis chapter. Hii ni mwanzo kabisa. Mwanzo wakati Mungu ameumba watu wawili peke yake. Na wakati Mungu ameumba watu wawili, Mungu alieleza kuhusiana na mwanamke ambaye ni Mariamu, alafu mbegu hiyo itaingia kwa Mariamu kupitia Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo. Mwanzo kabisa. Hata kabla watu watatu mtu watatu kuzaliwa, hata kabla Kaini kuzaliwa, hata kabla Abili kuzaliwa, Mungu anaongea kuhusiana na Adam na Eve, kuhusiana na kuja kwake kwa Yesu Kristo kupitia bikira ambaye anaitwa Mariamu. Ndio hii 15. Mwanamke hana mbegu kwa Biblia. Kuanzia mwanzo wa Biblia mpaka mwisho wa Biblia, mwanamke hana mbegu. Lakini mwanamke mmoja tu Mungu anamzungumzia katika Genesis 3:15. Mungu anaongea kuhusiana na Mariamu. Mbegu ni Yesu Kristo, nyoka ni Ibilisi, Shetani. So Mungu tayari anatabiri Mungu anatabiri kwamba kunaye na atazaliwa kuja kukuokoa kutoka kwa dhambi zako na dhambi zangu hata kabla mimi na wewe kuzaliwa. Inafaa niwe na confidence, uwe na ujasiri na yule ambaye Mungu anamzungumzia huko kwa Agano la Kale. Nitasoma ya Kimombo, Genesis 3:15, and I will put enmity between thee and the woman, and between thy seed and her seed. Her seed, her seed. Mwanamke hana seed. Mwanamke hana seed. So seed inayozungumziwa hapa, mwanamke anayozungumziwa hapa si Eve. Mwanamke anayozungumziwa hapa ni Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke anazungumziwa hapa ni Mariamu atakayepokea mimba, atakayepokea mbegu seed kutoka kwa Mungu kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, ili Yesu azaliwe, akupe toba na kupatie ondoleo la dhambi. Uweke imani kwa Yesu Kristo, kwa sababu hata kabla Yesu azaliwe tayari alitabiriwa, ili akiletwa wazi ni muamini bila shaka yoyote na giza yoyote katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Genesis inaeleza kuhusu Yesu Kristo. Mariamu yuko hapo katika Genesis 3:15. Mariamu yuko hapo. Yesu Kristo yuko hapo. Virgin birth, a virgin birth. Hapo. So pokea imani. Pokea imani. Wagalatia unaweza kusoma tafadhali Wagalatia 4:4. Wagalatia 4:4.
Kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa 4. Lakini ulipowadia utimilifu wa wakati,
Lakini ulipowadia utimilifu wa wakati,
Mungu alimtuma mwanawe
Mungu alimtuma mwanawe
ambaye alizaliwa na mwanamke,
ambaye alizaliwa
akazaliwa chini ya sheria.
na mwanamke, akazaliwa chini ya sheria. Nitasoma Biblia ya Kimombo, King James iko tofauti. Nashukuru. But when the fullness of the time was come, God sent forth his son, made of a woman. Made of a woman. Made inamaanisha hakuna mbegu ya mwanaume ilitumika. Made, ametengenezwa na nani? Mwanamke. Biblia ya Kimombo inaifungua wazi zaidi, inasema made of a woman. Ukiona hii kiti imeandikwa made in Kenya, utajua wazi waliotengeza ni akina nani? Wa Kenya. Ukiona ile imeandikwa made in China, waliotengeza ni akina nani? Ni wa China. So maandiko yanasema kwa Wagalatia 4 mstari wake ni wa 4, Mungu anasema kwamba Mungu alimtuma Yesu Kristo kwa wakati uliotimilika, ambaye Yesu Kristo made of a woman. Hakuna mbegu ya mwanaume ilihusika. Mbegu ya mwanamke ndio ilihusika kupitia Roho Mtakatifu. Hakuna kwa maandiko kuanzia Genesis chapter 1 mpaka Revelation chapter 22, hakuna mwanamke mwenye mbegu. So Mungu akieleza uzao huu, Mungu anataka uone tu 100% bila kwenda right na left kwamba huyu anayezungumziwa katika Genesis 3 verse 15 si mwingine isipokuwa ni Mariam na mbegu ambaye ni Yesu Kristo. Wagalatia inaleta wazi. Haya yalitendeka katika Luka. Naweza kusoma Luka, tumwangalie mwanamke. Luka 1:26 mpaka 35.
Kitabu cha Luka 1:26. Mwezi wa sita baada ya Elizabeti kupata mimba, Mungu alimtuma malaika Gabrieli aende Galilaya katika mji wa Nazareti kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu mmoja jina lake Yusufu wa nyumba ya Daudi. Jina la huyu mwanamwali bikira ni Maria. Naye malaika akaja kwake akamwambia, "Salamu, wewe uliyebarikiwa, Bwana yu pamoja nawe."
Maria akafadhaishwa sana na maneno haya, akajiuliza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Ndipo malaika akamwambia, usiogope Maria, umepata kibali kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na utamwita jina lake Yesu. Yeye atakuwa mkuu, naye ataitwa mwana wa aliye juu sana. Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo milele na milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho.
Endelea.
Maria akamuuliza huyo malaika,
Maria akamuuliza huyo malaika,
maadamu mimi ni bikira.
madamu mimi ni bikira. Bikira inamaanisha hajawahi kuingiliwa na mwanaume, hajawahi kushiriki tendo la ndoa na mwanamume yote. Yeye ni bikira, hajui mbegu ya mwanaume. Endelea tafadhali.
Maria akamuuliza huyo malaika, maadamu mimi ni bikira, jambo hili litawezekanaje?
Maria akamuuliza malaika, madamu mimi ni bikira, jambo hili litawezekanaje?
Malaika akamjibu, Roho Mtakatifu
Malaika akamjibu, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, nazo nguvu zake yeye aliye juu sana zitakufinika kama kivuli.
atakujilia juu yako, nazo nguvu zake yeye aliye juu sana zitakufunika kama kivuli. Kwa hiyo mtoto atakayezaliwa
Kwa hiyo mtoto atakayezaliwa atakuwa mtakatifu, naye ataitwa mwana wa Mungu.
atakuwa mtakatifu, naye ataitwa mwana wa Mungu.
Hakuna mbegu ya mwanaume hapa. Haambiwi utakutana na mume wewe ambaye ni Joseph. Anaambiwa litawezekanaje hili? Mimi ni bikira. Anaambiwa wingu litafanya nini? Litakufinika. Alafu nguvu za Mungu kupitia Roho Mtakatifu, Yesu Kristo ataingia katika tumbo lako. Atakuwa na Yesu Kristo ndani ya tumbo lake bila mbegu ya kutoka kwa viuno vya Joseph. Joseph hajakutana na Mariamu. Ndani ya viuno vya Joseph kuna watoto ambao wanaitwa James, Jos na dada za Yesu Kristo wa kimwili. Waelewa? Lakini Yesu Kristo, mbegu ya Joseph haingii kwa Mariamu. Haingii kwa sababu gani? Maandiko yanasema kwamba Mariamu atachukua mimba. Na akichukua mimba, huyu mtoto ataitwa nani? Yesu Kristo. Huyu ndio ule tunamuongelea katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 15 kwamba ni siri ya mwanamke, hakuna mbegu ya mwanaume. Na hakuna mtu amezaliwa hivi kuanzia mwanzo wa Biblia mpaka mwisho. So the only person, mtu mmoja ambaye amezaliwa hivi peke yake, ambao nikiangalia Genesis, ukiangalia Genesis 3:15, inafaa ujue peke yake ni Yesu Kristo. Hakuna option nyingine. Hakuna option nyingine. Halafu weke imani yako kwa Yesu Kristo full. Kwa ile kazi ambayo Mungu ametabiri ataifanya. Kazi yake ilikuwa ni kuvunja, kuharibu, kukanyaga kichwa cha nyoka, ambaye nyoka ni Ibilisi, shetani mwenye dhambi aliyenipatia kupitia Adam, muovu. Yesu amekuja kuharibu hiyo kazi, na huyo ndio mtoto unafaa muamini.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio inafaa umuamini. So pia tutaangalia jina lake, tumeangalia chini jina lake, imesema ataitwa mwana wa Mungu. Pia tukiangalia kitabu cha Isaia, samahani, hata tusome Zaburi 2 mstari wa 7. Yeye inaweza kuhusiana jina la huyu mtoto. Huyu mtoto anapewa jina hata kabla aonekane. Ili akionekana, akipewa hilo jina ni muamini. Niseme huyu ndio alipewa jina kule. Huyu ndiye na namuamini kwa sababu alipewa hili jina hata kabla kuonekana. Yeah. Naweza soma tafadhali Zaburi 2 mstari wa 7.
Zaburi 2 mstari wa 7, nitatangaza amri ya Bwana, yeye aliyeniambia wewe ni mwanangu, leo mimi nimekuzaa.
Rejelea tena tafadhali.
Zaburi 2 mstari wa 7, nitatangaza amri ya Bwana,
Nitatangaza amri ya Bwana,
yeye aliyeniambia wewe ni mwanangu,
yeye aliyeniambia. Mungu anasema wewe ni mwanangu,
leo mimi nimekuzaa.
leo mimi nimekuzaa. Mungu anamwambia Yesu, wewe ni mwanangu.
Daudi akiwa katika Roho Mtakatifu akiwa anapiga kinubi, anapiga kinubi, anapiga kinubi, anapiga kinubi. Roho wa Mungu vile vile kama Yesu yuko hapo, anaambia Daudi, mimi Yesu ni mwana wa Mungu. Daudi anaandika. Yesu yuko hapo, Daudi hamuoni, lakini yuko kwa Roho anaandika, huyu mtoto ataitwa mwana wa Mungu. Miaka mingi kabla huyu mtoto azaliwe, hata aonekane. Kwa sababu unabii, hawa watu walikuwa wanasukumwa na Roho wa Mungu. Unabii hautoki kwa mwanadamu, wanasukumwa na Roho wa Mungu, halafu wananena ya yule ambaye anakuja. So mtoto ambaye anazaliwa ataitwa mwana wa Mungu. Hivi ndio Daudi alipofunua. Na Yesu aliitwa mwana wa Mungu. Weza soma mwisho wa Luka, hiyo tumesoma tu 1:30.
26.
Ya, unaweza kusoma tu 30. Ya, katika Zaburi anaitwa mwana wa Mungu miaka, na huko katika Agano Jipya Luka 1:35.
Luka 1:35.
Naam.
Malaika akamjibu, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, nazo nguvu zake yeye aliye juu sana zitakufunika kama kivuli.
Naam.
Kwa hiyo mtoto atakayezaliwa atakuwa mtakatifu, naye ataitwa mwana wa Mungu.
Mtoto atakayezaliwa atakuwa mtakatifu, naye ataitwa mwana wa Mungu. Daudi anaandika ni mwana wa Mungu, jina lake ni mwana wa Mungu. Gabriel anakuja na huo ujumbe, anamwambia Mariamu, huyu mtoto ataitwa mwana wa Mungu kwa sababu jina lake lilitabiriwa hata kabla mtoto kuzaliwa. Mungu anakuita uone huyu ndio Kristo. Yesu ndio Kristo, ndio mwana wa Mungu. Umwamini katika ile kazi anakufanyia. Hawa wapendwa, mapepo yalileta wazi, hapa tuwe makini, mapepo yalileta wazi huu unabii. Venye Zaburi, Daudi akipiga kinubi, akipiga kinubi, akipiga, Roho wa Mungu anajaa kwa Daudi, anamwambia huyu mtoto anaitwa mwana wa Mungu. Daudi anaandika, mapepo ni malaika walioasi. Wanapomwona Yesu, mapepo wanarudi kwa maandiko, wanaleta wazi maandiko kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Mapepo yanasema huyu ni mwana wa Mungu. Mapepo anatimiza, mapepo anakubaliana na maandiko yakimuona Yesu Kristo. Marko 5. Mapepo yanaangalia Yesu anasema huyu ni mwana wa Mungu. Wanakubaliana na unabii. Mapepo wanakubaliana na unabii. Je, mimi na wewe haufai kukubaliana zaidi na unabii kwamba Kristo ndio mwana wa Mungu aliyetumwa Kristo akuokoe kutoka kwa dhambi kwa kupatia toba na msamaha wa dhambi na kukubatiza na Roho wa Mungu. Sasa soma Marko tafadhali. Marko 5 waweza soma 6 na 7.
Kitabu ni cha Marko 5 mstari wake ni wa 6. Alipomwona Yesu kwa mbali,
Huyu mtu ambaye amepagawa mapepo lichioni, mapepo wengi thousands, alipomwona Yesu Kristo kwa mbali alimkimbilia.
alimkimbilia,
Mapepo mengi maelfu yanakimbia, yanakimbia ndani ya mtu, mapepo yanakimbia kwa Yesu Kristo.
akapiga magoti mbele yake.
Akapiga magoti mbele yake, kwa sababu Mungu amesema akimleta Yesu Kristo malaika wote wafanye nini? Wamwabudu. Katika Waibrania 1 mstari wa 6, Mungu akimleta Yesu duniani aliamuru malaika wote wamwabudu. Wote, hakusema tu watakatifu. Wote inamaanisha hata wale malaika walioasi watamwabudu Yesu Kristo. Endelea.
Alipomwona Yesu kwa mbali, alimkimbilia, akapiga magoti mbele yake,
Alipomwona Yesu kwa mbali alimkimbilia, akapiga magoti mbele yake,
akapiga kelele kwa nguvu akisema,
akapiga kelele kwa nguvu akisema, una nini nami Yesu mwana, Yesu mwana wa Mungu aliye juu sana, na kusihi kwa jina la Mungu usinitese.
una nini nami, Yesu mwana wa Mungu aliye juu sana? Ninakusihi kwa jina la Mungu usinitese.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mapepo yanaangalia Yesu Kristo, yanasema huyu ni mwana wa Mungu. Mapepo Yanakubaliana na unabii. Yanakubaliana na unabii. Daudi anaandika, anasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Daudi anaandika Yesu anazaliwa anaitwa jina mwana wa Mungu. Mapepo yanaangalia yanasema kweli huyu ni mwana wa Mungu. Mapepo yanakubaliana na unabii. How much more mimi na wewe tunafaa tukubaliane kiasi gani na unabii? Mapepo hawaokoki, wanaenda jehanamu. Mimi na wewe tuko na chance, wale ambao hawajaokoka wako na chance. Yaani kupitia kumwamini Yesu Kristo na ile kazi amefanya, ametumwa ifanye. Na unaamini huyu ndo mtoto na amekukamilishia. Mungu alitangaza kila kitu hata kabla ifanyike. Ni sawa na Yesu alikuwa pale, anasema nitaitwa mwana wa Mungu. Ni sawa na Yesu alikuwa tu pale, anaeleza, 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 wanaandika, anaeleza na waeleza na waeleza, alafu anakuja anazaliwa anayafanya vile vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pokea, ondoa shaka yoyote ile, yoyote ile iko kwa huyu mtoto na ile kazi atakufanyia. Hapo ndio utaokoka. Hapo ndio utaokoka. So tunaweza angalia pia Isaia 9, Isaia 9 mstari wa 6.
Kitabu ni cha Isaya 9 mstari wa 6. Kwa maana kwa ajili yenu, kwa maana kwa ajili yetu
Kwa maana kwa ajili yetu
mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume,
mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume,
nao utawala utakuwa mabegani mwake,
nao utawala utakuwa mabegani mwake,
naye ataitwa Mshauri wa Ajabu,
naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Huyu mtoto ataitwa Mfalme wa Amani, Baba wa Milele, Mungu Mwenye Nguvu, Mshauri wa Ajabu.
Mshauri wa Ajabu.
Inatabiriwa 700 years, majina, jina la huyu mtoto linatabiriwa, majina yake yanatabiriwa. So inasema Mungu, Yesu ataitwa Mungu. Yeah. Mungu Mwana. Unaweza angalia Mathayo tafadhali 1:23. Bikira alipochukua mimba katika Isaia, Isaia anasema huyu mtoto ataitwa mwana wa Mungu. Huyu mtoto ataitwa Mungu. Huyu mtoto ataitwa mfalme wa amani. Yesu anaitwa mfalme wa amani katika Hebrews. Anakuja kwa kivuli cha Melkizedek. Yesu anakuja kwa kivuli cha Melkizedek. Hebrews 7. Hebrews chapter 7 verse 1, 2, 3. Utaona Melkizedek pale. Utamwona jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, mfalme wa haki ni Yesu Kristo.
Amen.
Haiendi left, haiendi right. Ni sawa na Yesu alikuwa hapo. Yaani alikuwa anasema itakuwa hivi, anasema hivi, hivi, hivi. Alafu anaondoka kwa muda, alafu anarejea tena, anafanya vile vile. Isaia 9 mstari wa 6 tunaona huyu mtoto pia ataitwa mwana wa Mungu na ataitwa Mungu. Samahani, ataitwa Mungu. Acha tuangalie Mathayo 1 mstari wa 23.
Mathayo 1 mstari wake wa 23.
Naam.
Tazama bikira atachukua mimba,
Tazama, tunaambiwa nani anaambiwa tazame? Mimi naye tunaambiwa tazame. Baada ya kutazama Isaia, tukaona, tukaona, tukaamini miaka 700. Naambiwa tena tazama, nitazame yale ambayo tumetazama kwa Isaia, nitazame hapa sasa. Naambiwa bikira atachukua mimba,
na atamzaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli,
naye atamzaa mwana, nao watamuita jina lake Emanueli, maana yake Mungu pamoja nasi.
maana yake Mungu pamoja nasi.
Isaia aliona hivyo. Isaia aliona Mungu, Mungu mwenye nguvu. Alafu tunaleta tunaamua, mshatazama Isaia ndiyo. Naambiwa sasa tazama huyu bikira sasa. Huyu bikira, huyu mtoto atamzaa, ataitwa Mungu pamoja nasi. Inatosha. Inatosha kuweka imani yako yote kwa huyu mtoto, kwa sababu unabii uko accurate na perfect, wamuelezea. Sasa Mungu anataka imani yako pia iwe perfected na ifanywe accurate kwa kumwamini huyu mtoto bila wazo lingine lolote, kwa ile kazi atakufanyia. Repentance and salvation kwa huyu mtoto ambaye anaitwa Yesu Kristo.
Amen.
Bila shaka. Angalia next. Rudi hapo hapo tena. Samahani. Waweza rudi Isaia.
11 mstari wake ni wa kwanza na wa pili. Ule ukoo ambao Yesu Kristo atakuja ulitabiriwa hata kabla Yesu aje, uko alitabiriwa atakuja kwa ukoo gani. So si kitu ambacho anakuja ndio inapangwa, hapana. Anaelezwa atakuja hivi na atapitia huu ukoo. Ili nikija kuyaona, nikitazama nione Yesu anapitia ukoo gani, nisiwe na shaka na kazi ambayo Mungu amemtuma Yesu Kristo kuifanya ndani ya moyo wako na ndani ya moyo wako. Unaweza kusoma tafadhali Isaia 11 mstari wa kwanza na wa pili.
Isaia 11 mstari wa kwanza. Chipukizi litatokea kutoka shina ya Yese,
Chipukizi. Maandiko yanasema chipukizi litafanya nini? Litachipuka kutoka kwa shina. Shina ni mzizi wa Yese. Yese ni babake nani? Babake Daudi. Endelea.
kutoka mizizi yake tawi litazaa tunda.
Kutoka mizizi yake tawi litazaa tunda.
Roho wa Bwana atakaa juu yake,
Roho wa Bwana atakaa juu ya huyo ambaye atatoka kwa uzao wa Daudi.
Roho wa hekima na wa ufahamu,
Roho wa hekima na ufahamu, roho wa shauri na wa uweza, roho wa maarifa na wa kumcha Bwana.
Roho wa shauri na wa uweza, Roho wa maarifa na wa kumcha Bwana.
So Isaia twaona miaka 700 na tuona kuna utabiri unatolewa kwamba huyu mtoto atatoka katika ukoo wa Daudi. So niangalie kwa ukoo wa Daudi. Naweza angalia Mathayo 1:1. Ukoo wa Yesu Kristo watokea kwa shina gani? Mathayo 1:1.
Kitabu ni cha Mathayo 1 mstari wake ni wa kwanza. Habari za ukoo wa Yesu Kristo
Habari za ukoo wa Yesu Kristo.
mwana wa Daudi.
Yesu anaitwa mwana wa Daudi, na katika Isaia tumesoma Isaia 11 mstari wa kwanza na wa pili kwamba kuna Yesu atachipuka kutoka kwa ukoo wa nani? Wa Daudi, wa Yese. Mungu akubariki. Wa Yese. Alafu Yese anamzaa nani? Anamzaa Daudi. Tunashuka, tunashuka, tunashuka. Yesu anaitwa mwana wa Daudi kwa sababu Yesu ametoka kwa ukoo wa Daudi. Waweza soma mstari wa 6.
Mathayo 1 mstari wake wa 6. Yese akamzaa Daudi
Yese akamzaa Daudi
ambaye alikuwa mfalme.
ambaye alikuwa mfalme.
Daudi akamzaa Solomoni.
Daudi akamzaa Sulemoni.
Daudi akamzaa Solomoni
Daudi akamzaa Solomoni
ambaye mama yake ni yule aliyekuwa mke wa Uria.
ambaye mama yake alikuwa ni yule aliyekuwa mke wa Uria. Waonapo Yese akamzaa Daudi, na Yesu anaitwa mwana wa Daudi, inamaanisha ametoka kwa ukoo wa nani? Wa Daudi. So tukiangalia Isaia 11 mstari wa kwanza na pili tunaona huyu Kristo atatoka kwa ukoo wa Daudi. Alafu tukiangalia Mathayo 1:1 tunaona Yesu anaitwa mwana wa Daudi. Tukisoma 6 yaeleza kuhusiana Yesu Kristo, yaeleza kuhusiana Jese na Daudi. Vile vile Mungu analeta wazi Yesu ndio Kristo, ndio mwana wa Mungu. Weka imani yako hapo. Wewe waitwa David. Mungu anataka uamke uangalie kitu hapo, ni nini Mungu anakuzungumzia David? Ya, na David mwingine yote yule. Naweza angalia mahali Yesu alikuwa azaliwe, unabii ulisema nini? Naweza soma Mika 5 mstari wa 2. Yaani tangu tuanze kuanzia mwanzo, bikira atajifungua, jina la mtoto, mbegu ya mwanamke, hakuna hata pengo moja limejaribu kwenda kombo.
Kila kitu kiko vile vile kwa laini yake mpaka mahali tumefikia. Mungu anataka uamini Yesu ndio Kristo, ndio mwana wa Mungu, na ile kazi aliyoifanya. Naweza soma tafadhali 5:2, mahali yule mtoto atazaliwa.
Lakini wewe Bethlehemu Efrathi,
Lakini wewe Bethlehemu Efrathi,
ingawa mdogo miongoni mwa koo za Yuda,
ingawa ni mdogo miongoni mwa koo za Yuda,
kutoka kwako atatokea
kutoka kwako atatokea kwa ajili yangu
kwa ajili yangu yeye atakayekuwa mtawala katika Israeli,
yeye atakayekuwa mtawala katika Israeli,
ambaye asili yake ni kutoka zamani,
ambaye asili ya huyu mtoto ambaye atazaliwa, asili yake ni kutoka zamani, kutoka milele.
kutoka milele.
So inamaanisha mtoto anazaliwa si wa kawaida, asili yake ni ile ya zamani. Sijaona mtoto ambaye amezaliwa anasema asili yake ni ya zamani. Inamaanisha mtoto alikuwa zamani. Ni Yesu Kristo. Yesu ndio Kristo, alikuwa zamani akiwa na Mungu. Katika hapo mwanzo kulikuwa na neno, Yesu alikuwa. Maandiko yanaeleza wazi mtoto alikuwa tangu zamani, na Agano la Kale linaeleza kwamba huyu mtoto atazaliwa wapi? Bethlehemu. Na kuna mtoto atazaliwa, mfalme atatokea Bethlehemu. Rula inamaanisha mfalme. So Mungu anataka nigeuze macho yangu nitafute Bethlehem. Huyu mfalme anazaliwa Bethlehem ni nani? Kwa ukoo wa nani? Kwa mwanamke ambaye alikuwa bikira, kwa mwanamke ambaye alikuwa na mbegu kupitia Roho Mtakatifu. Nijue si mwingine bali Yesu ndiyo Kristo mwana wa Mungu aliyetumwa, na umwamini na moyo wako wote ile kazi anakufanyia kwa kukupatia toba, kukuondolea dhambi, kukupatia wokovu na kukubatiza na Roho Mtakatifu na kumalizia kwa maji. Usiwe na shaka. Ujue ni huyu. Naweza soma Mathayo 2:1. Ya Mika anasema Bethlehemu. Mathayo 2:1.
Mathayo 2 mstari wake wa kwanza. Baada ya Yesu kuzaliwa katika mji wa Bethlehemu
Baada ya Yesu kuzaliwa mji wa Bethlehemu huko Uyahudi,
huko Uyahudi, wakati wa utawala wa Mfalme Herode,
wakati wa utawala wa mfalme Herode.
wataalamu wa mambo ya nyota.
Mpaka hapo ni sawa. So tunaona Yesu alizaliwa Bethlehem. Kitabu cha Mika 5 mstari wa 2 inaeleza huyo Kristo atazaliwa wapi? Bethlehem. Tukiangalia Agano Jipya, Mungu anaeleza Kristo anazaliwa Bethlehem. Alafu kuna wise men wanakuja, mamajusi wanakuja. Kuna kitu Mungu anataka tuone hapa. Hawa mamajusi nini inawaelekeza? Nani anaweza jua nini ilielekeza hawa mamajusi? Nyota, very correct kwa uwezo wa Mungu. Nyota iliwaelekeza. Rudi kwa Agano la Kale. Yesu yuko na nyota kwa Agano la Kale. Yes, katika kitabu cha Numbers kuna nyota ya Yesu Kristo. Kuna ishara ilipeanwa. Watu walikuwa wanakaa kwa maandiko, wanaangalia Agano la Kale, alafu wanaangalia Agano Jipya. Nini inaendelea? Hawakuwa na Agano Jipya, walikuwa wanatazama nini inaendelea. Wanastadi na kupitia Roho wa Mungu wanaongozwa. Hawa wise men walikuwa wanaangalia maandiko. Vile vile towashi akitoka Afrika akienda Jerusalem, anarudi lakini ana mzigo, anafungua maandiko, anasoma unabii, anasema Mungu nifungulie. Mungu anamtuma Filipo. Hawa wise men walijua nyota ya Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Agano la Kale nyota ya Yesu Kristo ilikuwa imeletwa wazi. Unaweza angalia kitabu cha Numbers tafadhali. Numbers 24:17. Hesabu 24 mstari wake ni wa 17.
Kitabu ni cha Hesabu 24 mstari wake wa 17.
Naam.
Namuona yeye,
Namuona yeye
lakini si sasa;
lakini si sasa. Anasema namuona yeye lakini si sasa.
namtazama yeye,
Namtazama yeye lakini si karibu.
lakini si karibu.
Mbali namtazama yeye lakini si karibu. Ina maana kuna miaka hapa mingi na kuna mingine 400 baada ya Agano la Kale. Inaaminika kuna miaka mingine 400 ambao kulikuwa na giza, kulikuwa na kimya, ukiwa wa neno la Mungu.
Anasema namuona lakini si sasa. Namuona lakini si karibu. Endelea.
Nyota itatoka kwa Yakobo,
Nyota itatoka kwa Yakobo.
fimbo ya ufalme itainuka
Fimbo ya ufalme ambao Yesu amepewa itainuka
kutoka kwa Israeli.
kutoka kwa Israeli.
Atawaponda wa Moabu
Atawaponda wa Moabu, maadui wake, dhambi, maovu, vyombo vya ibilisi, atawaponda.
vipaji vya nyuso na mafuvu yote ya wana wa Shethi.
Vipaji vya nyuso na mafuvu yote ya wana wa Shethi. Anaona nini? Nyota. Anaona nyota. So hawa wise men wanaangalia pia haya maandiko wanasemaje kwa hesabu. Oh, kuna fimbo itatoka kwa Yakobo, kuna nyota itatoka kwa Yakobo. Wacha tuanze kuitafuta, wacha tuanze kuangalia unabii. Wanaangalia unabii, wanaangalia unabii, wanaangalia unabii, wanaangalia unabii, wakaona nyota, wakaona nyota, wakarudi kwa maandiko. Kuna nyota itatoka kwa nani? Yakobo. Na kuna fimbo ya utawala. Fimbo ya utawala inamaanisha ufalme, mamlaka. Wanajua kuna mfalme atazaliwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Acha turudi Mathayo, acha turudi Mathayo tafadhali. Mathayo 2 mstari wake ni wa pili.
Kitabu ni cha Mathayo 2 mstari wake ni wa pili. Wakiuliza, yuko wapi huyo aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tumeona nyota yake ikitokea mashariki, nasi tumekuja kumwabudu.
Endelea tena.
Mathayo 2 mstari wa pili. Wakiuliza,
Hawa wise men wanauliza,
yuko wapi huyo mfalme aliyezaliwa
yuko wapi huyo mfalme aliyezaliwa wa Wayahudi?
wa Wayahudi? Kwa maana tumeona nyota yake
Kwa maana tumeona nyota yake ikitokea mashariki.
ikitokea mashariki.
Wameona nyota yake. Walionaje? Walijuaje nyota ya Yesu Kristo? Walirudi kwa numbers, waliangalia unabii, walirudi kwa unabii, wakaangalia, wakaona nyota iko Israeli, wakasema hiyo ni ile nyota ya yule mtoto ambaye atazaliwa mfalme, kwamba Yesu ndiyo Kristo, wakaja kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha Mungu akulete hivi. Wacha Mungu atumie agano la kale kukuleta hivyo, kukuleta mpaka pale utamwona Yesu Kristo akiletwa wazi, akishughulikia dhambi zako na maasi yako na yangu. Alafu tuiname kwa uwezo wa Mungu, mioyo yetu iname na tumwabudu Kristo aingie ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio hao wise men walifanya. Kila kitu. Ni sawa na Yesu alikuwa hapa tu, anaambia itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Alafu anaondoka kidogo. Yeah. Waweza angalia Revelation, Yesu anaitwa nyota ya asubuhi. Revelation 22 mstari wako wa 16. Yesu anaitwa nyota ya asubuhi. Walikuwa wanaitafuta. Hilo ndio ile nyota. Ile nyota ya asubuhi ile imeandikwa kwa Numbers 24. Ndio ile. Wakaanza safari ya imani. Hawa watu wametoka mbali. Sasa zingine wafikiria nikienda sokoni pengine nitapata ule mzigo ama sitapata. Hii safari ni ndefu. Hata nisiende. Lakini hawa watu wana risk. Ni safari ndefu. Lakini wana uhakika kwamba katika hii safari ndefu tunaipiga hatutapoteza. Ile ndio nyota hakika, wanaanza safari. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuamini lazima urisk kila kitu cha maisha yako. Lazima ugeuke kutoka kwa vyote. Lazima urisk kwa kuamini kwamba huyu ndio yule, na naamini kazi yake aliyonifanyia, na naamini na naweka moyo wangu wote, akili yangu yote, maisha yako yote. Hiyo ni kurisk na utapoteza. Wise men hawakupoteza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yeah. So hiyo iko wazi, unaweza soma tafadhali Ufunuo 22 mstari wa 16. Yesu anaitwa nyota ya asubuhi.
Kitabu ni cha Ufunuo 22 mstari wake wa 16. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kushuhudia mambo haya kwa ajili ya makanisa. Mimi ndimi shina na mzao wa Daudi, ile nyota ya asubuhi ing'aayo.
Yes.
Yesu anasema yeye ndiyo shina la kutoka kwa Daudi. Yeye Yesu, yeye ndiyo nyota ya asubuhi inayong'ara. Waliona nyota ambayo si ya kawaida hii, hapana. Hii lazima iwe nyota ya asubuhi. Lazima kuwe na uwepo wa Yesu Kristo. Yule ni Yesu Kristo, ile ni nyota, ile ni nyota yake. Yesu anaita nyota ya asubuhi inayong'ara zaidi ya nyota zingine zote. Unajua kwa nini hiyo nyota inang'ara? Ni kwa sababu ule mng'ao wa Mungu ni nani? Ni Yesu Kristo. Ule mng'ao wa Mungu. Waebrania 1 mstari wa 3. Anza 2, soma 3. Utaona ule mng'ao wa Mungu ndio Yesu Kristo. So ino nyota ya asubuhi inang'ara zaidi ya nyota nyingine yoyote. Wakasema ile ni ile nyota ya Yesu Kristo. Wakaanza safari. Mungu anataka uone ino nyota kwa Agano la Kale, alafu ione kwa Agano Jipya, uamini hiyo nyota. Umwamini Yesu Kristo. So acha turudi katika Mathayo. Ikiwa kwa Mathayo ni sawa, unaweza soma Mathayo 1:1. Mathayo 1:1.
Kitabu cha Mathayo 1 mstari wake wa kwanza. Habari za ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Abrahamu.
Yesu anaitwa mwana wa Daudi, mstari wa 6. Yesu mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu.
Yese akamzaa Daudi
Yese akamzaa Daudi
ambaye alikuwa mfalme.
ambaye alikuwa mfalme.
Daudi akamzaa Solomoni.
Daudi, mpaka hapo ni sawa. Daudi akazaa mtoto ambaye anaitwa Solomoni. Hapa tuwe makini. Sawa? Hawa wise men wameona nyota, wameifuata. Alafu Mungu anaturegesha. Anatuonyesha Yesu anatoka kwa ukoo wa Daudi. Alafu Daudi anazaa mtoto ambaye anaitwa Solomoni. Solomoni aliomba kwamba dhahabu, hapa tuwe makini, aliomba kwamba dhahabu zitoke nchi ya ugenini ziletwe kwa ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. So Sulemani aliomba. Yesu anatoka kwa ukoo wa Daudi. Daudi anamzaa Sulemani. Sulemani anaomba kwa Agano la Kale katika Zaburi. Anaomba kwamba dhahabu itoke nchi ya mbali iletwe katika ufalme wake. Alafu hawa majasusi wanatoka nchi ya mbali, wanakuja na dhahabu, wanamletea Yesu Kristo. Sulemani anaomba, anamwambia Mungu, wacha dhahabu zije katika nyumba yako na ufalme wake. Alafu wise men wanaona nyota. Usema hili ni nyota ya Yesu Kristo. Maana Yesu ni nyota na ni mng'ao wa Mungu. Inang'ara zaidi ya nyota zingine zozote zile. Wakasema ile nyota. Walipokuwa wanaenda, kumbuka maombi ya Solomoni. Mungu lete dhahabu katika ufalme wake. Wanakumbuka, yafaa tubebe dhahabu. Yafaa tubebe dhahabu. Wacha tubebe dhahabu tupeleke Yerusalemu kwa huyu mtoto ambaye anaitwa Yesu Kristo, ambaye Sulemani aliomba kuhusiana na hayo. Amen. Hii haitoshi kunishawishi kwamba Yesu ndio Kristo. Hii inatosha. Sulemani anaomba dhahabu. Wewe unaangalia nyota, wanakumbuka katika zawadi zao lazima tuweke dhahabu. Kwa nini? Sulemani aliomba dhahabu, Yesu aletewe dhahabu.
Amina.
Yes. Angalia Zaburi 72 tafadhali. Zaburi 72 verse 10. Alafu tutasoma verse 15. Zaburi 72 verse 10.
Zaburi 72 mstari wake wa 10. Mfalme wa Tarshishi na wa pwani za mbali watamletea kodi. Wafalme wa Sheba na Sheba watampa zawadi.
Wafalme wa Sheba na Sheba watampa zawadi. Mstari wa 15, Sheba ni watu wa mbali, wa east mbali, south mbali. Endelea.
Zaburi 72 mstari wa 15. Aishi maisha marefu
Aishi maisha marefu, anaendelea kuomba Solomon.
na apewe dhahabu ya Sheba.
Na apewe dhahabu ya Sheba.
Watu wamwombee daima na kumbariki mchana
Watu wamuombee daima na kumbariki
kutwa,
mchana kutwa. Rejelea 15, apewe aishi maisha marefu
na apewe dhahabu ya Sheba.
na apewe dhahabu ya Sheba. Hili ni ombi ambalo Solomon alikuwa anaomba. So ukiangalia Mathayo, hawa wise men walipoona nyota ni nini walileta? Walileta zawadi. Hivyo hivyo ndio Solomon alikuwa anaomba. Yesu aletewe zawadi, na katika zile zawadi anataja mpaka dhahabu. Mapema sana. Huu ujumbe ni wa kuniweka nisimame tu. Nisimame tu nikiona venye Mungu tu anaweka wazi. Angalia Mathayo tafadhali. Mathayo 2 mstari wa 11.
Mathayo 2 mstari wake wa 11.
Mathayo 2:11.
Walipoingia ndani ya ile nyumba,
Walipoingia ndani ya ile nyumba,
wakamwona mtoto pamoja na Maria mama yake,
wakamwona mtoto pamoja na Maria mama yake.
wakamsujudu.
Wakafanya nini? Wakamsujudu. Kusujudu inamaanisha kuworship. Wakamsujudia huyo mtoto mdogo. Na hawa ni wazee wakubwa, kuna hekima, wanajua maandiko, lakini wanavunja mioyo yao, wanamuinamia, wanamwabudu Yesu Kristo kwa sababu Mungu amesema huyu mtoto aabudiwe. Endelea.
Wakamsujudu na kumwabudu yule mtoto Yesu.
Wakamsujudu na kumwabudu yule mtoto Yesu.
Ndipo wakafungua hazina zao,
Ndipo akafungua hazina zao. Unakumbuka maombi ya Sulemon? Solomon ni Yesu Kristo katika ukoo wake. Mtoto aletewe zawadi, na katika zile dhahabu zawadi aletewe dhahabu ya Sheba. Endelea tafadhali. Katika zawadi zao
wakamtolea zawadi za dhahabu,
wakamtolea zawadi za dhahabu, uvumba na manemane.
uvumba na manemane.
Wakamletea nini? Dhahabu. Ombi la Solomon katika Zaburi anaomba tu hivi, huu mtoto Yesu, huu Masia aletewe dhahabu, ufalme wake wa uzidi kuwa mkubwa. Anaomba tu, anaomba katika roho, anaomba, anaomba katika roho. Wanaona nyota, wanachukua dhahabu, wanampeleka Yesu Kristo. Yesu ndio Kristo. Yesu ndio mwana wa Mungu.
Amen.
Muamini na hiyo kazi, muamini na utaokoka. Hili ombi liko ndani na linaletwa wazi kabisa. Unasema tusisahau dhahabu. Kwa nini? Solomon aliomba. Ndiko linaletwa wazi. Isaia, serikali ya Herode ikaanza kuleta shida. Isaia 9:6. Hawa Waisraeli walikuwa wametoka kwa Herode. Walikuwa wametoka kwa Herode. Na serikali ya Herode pia ilitabiriwa kwamba kutakuwa na shida. Yaweza angaliwa katika njia mbili. Yaweza angaliwa katika positive na pia inaweza angaliwa katika negative. Inaweza angaliwa katika Yesu, ufalme uko mabegani mwake. Serikali iko mabegani mwake. Yeye ndo anaibeba, yeye ndo anaitawala. Na pia inaweza angaliwa opposite katika maandiko. Kuhusiana na ule utawala ulikuwa unatawala, ulikuwaje, ulirelate vipi na Yesu Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Naweza soma Isaia tafadhali. Isaia 9 mstari wake ni wa 6.
Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
tumepewa mtoto mwanamume,
tumepewa mtoto mwanaume,
nao utawala utakuwa mabegani mwake,
nao utawala utakuwa mabegani mwake. Utawala utakuwa mabegani mwa huyu mtoto. Huyu mtoto akizaliwa, utawala utakuwa mabegani mwake.
naye ataitwa Mshauri wa Ajabu,
Naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Serikali hawa Waisraeli walikuwa wametoka kwa Herode, na walipotoka wakamwona mtoto, wakazungumziwa wasirudi tena kwa Herode. Manake serikali ya Herode ilitaka kumuua huyu mtoto. So maandiko yanasema huyu mtoto akizaliwa serikali itakuwa mabegani mwake. Tunaangalia katika opposite way. Yesu alipozaliwa ni serikali gani ilitaka kumuua? Ni serikali ya Herode ilikuwa mabegani mwake. Unaweza soma Matthew tafadhali? Matthew chapter 2. Waweza angalia verse 12, waweza anza 12.
Mathayo 2 kuanzia mstari wa 12. Nao wakisha kuonywa katika ndoto
Nao wakisha kuonywa katika ndoto wasirudi kwa Herode,
wasirudi kwa Herode, wakarudi kwenda katika nchi yao
wakarudi kwenda katika nchi yao
kwa njia nyingine.
kwa njia nyingine. Endelea.
Walipokwisha kwenda zao, malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto,
Malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto, akamwambia Yusufu, ondoka Yusufu,
akamwambia, ondoka, mchukue mtoto na mama yake,
mchukue mtoto na mama yake, mkimbilie Misri, mkae huko
kimbilie Misri, mkae huko mpaka nitakapowaambia,
mpaka nitakapoambia.
kwa maana Herode anataka kumtafuta huyu mtoto ili amuue.
Kwa maana Herode anataka kumtafuta huyu mtoto. Herode anataka kumtafuta huyu mtoto ili amuue. Isaya anasema serikali itakuwa mabegani mwake. Tunaona serikali ya Herode tunaangalia katika upande mwingine ikiwa inataka kumuua nani? Asante. Inataka kumuua Yesu Kristo. Serikali ya Herode inataka kumuua Yesu Kristo. So huo ni unabii ambao unatosha kuniweka wazi kuhusiana na serikali kuwa mabegani ya huyo mtoto. Ni Herode alitaka kumuua Yesu Kristo. Unaweza soma mstari wa 16.
Mathayo 2 mstari wa 16.
Ya.
Herode alipong'amua kwamba wale wataalamu wa nyota wamemshinda kwa akili, alikasirika sana,
Herode alikasirika sana.
naye akatoa amri ya kuwaua watoto wote wa kiume
Herode akatoa amri kwamba watoto wote wa kiume wafanye nini? Wauawe.
wenye umri wa miaka 12,
Wenye umri wa miaka 12,
wenye umri wa miaka 2
wenye umri wa miaka 2 kurudi chini, katika mji wa Bethlehem na sehemu zote za jirani.
kurudi chini, katika mji wa Bethlehemu na sehemu zote za jirani,
Mstari
kufuatana na ule muda alioambiwa na wale wataalamu wa nyota.
kufuatana na ule muda aliyoambiwa na wale wataalamu wa nyota. Mstari wa 17,
Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia,
ndipo lilitimia lile neno lililonenwa na nabii Yeremia,
sauti ilisikika huko Rama,
sauti ilisikika huko Rama,
maombolezo na kilio kikubwa.
maombolezo, sababu watoto wamefanya nini? Wameuawa, wamechinjwa, wamekatwa, miaka 2 chini. Mtoto wako ni wa kiume, unabishiwa. Umeangaliwa sehemu ya mtoto ni ya kiume, upanga unafanya nini? Unapita. Umepoteza mtoto wako hivyo. Haikuwa kitu ambacho nasoma naona imepita. Ichukulie kwa uzito, jiweke kwa hicho kiatu. Umeenda umejifungua, una furaha, unasikia mlango tu umebishwa. Ukifunguliwa uko na wasichana pengine watano, umepata wa kiume wa sita, unashukuru Mungu. Mlango ukifunguliwa wa kiume, panga, mtoto wako anauawa. Unafikiri utalia kiasi gani katika moyo wako? Hiyo ndio sauti ilisikika. Kabla isikike, Roho Mungu alifanya isikie kwa masikio ya nabii ambaye anaitwa nani? Yeremia. Yeremia alisikia. Yeremia akasikia sauti ya mwanamke akilia kabisa. Kuna mwingine hajapata mtoto, amekaa amekaa amekaa, ndio amepata mtoto wa kiume. Herode ameingiza upanga wake, mtoto wako ameuawa. Huyu mwanamke analia na anaomboleza na hawezi kutaka kuwa comforted. Hiyo ndio sauti ilisikika. Wanamtafuta nani? Yesu Kristo. Serikali iko mabegani mwa nani? Mwa huyu mtoto ambaye anaitwa Yesu Kristo. Bampa tu bampa. Maandiko yanaeleza hivi.
So nikisoma hii sauti inasikika, nisifikire ni sauti tunaiona. Nijue ni kilio cha kutoka kwa moyo wa mama ambaye ameachwana mtoto sasa wa kiume. Sauti ikasikika kwa ikilia 17.
Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia, sauti ilisikika huko Rama,
Sauti ilisikika huko Rama,
maombolezo na kilio kikubwa,
maombolezo na kilio kikubwa,
Raheli akilia kwa ajili ya wanawe,
Raheli akilia kwa ajili ya wanawe,
akikataa kufarijiwa kwa sababu hawako tena.
akikataa kufarijiwa kwa sababu anajua watoto wake hawako tena. Yeah. Ukiangalia Yeremia 31 verse 15 inaleta wazi. Yeremia 31 verse 15.
Yeremia 31 mstari wa 15, hili ndilo asemalo Bwana, sauti imesikika huko Rama,
Hili ndilo asemalo Bwana, sauti imesikika huko Rama,
maombolezi na kilio kikubwa,
maombolezi na kilio kikubwa,
Raheli akiwalilia watoto wake,
Raheli akiwalilia watoto wake
na anakataa kufarijiwa kwa sababu watoto wake hawako tena.
na anakataa kufarijiwa kwa sababu watoto wake hawako tena. Raheli analia. Haya Mungu aliandika, alieleza katika Isaia, serikali itakuwa mabegani mwa Yesu Kristo. Mabegani iko na saidi mbili. Tumeangalia saidi ya Herode kuwa juu kutaka kumua Yesu Kristo. Alafu anasema katika Yeremia, tokeo hilo likiendelea, kilio, sauti itasikika raha, Rama. Maandiko tunaona kilio inasikika. Sio yanakuwa vile vile. Nimesema kwa neema ya Mungu ni unabii mkubwa, hatuwezi maliza kila kitu. So taangalia tu mengine, tukiangalia yule ambaye alikuwa haje mbele ya Yesu Kristo mpaka alielezwa kwa maandiko, ambaye ni Yohana Mbatizaji, forana wa Yesu Kristo. Alielezwa, hauelezwi tu Yesu Kristo, waelezwa mpaka yule ambaye atakuja kutengeza njia ya huyu Yesu Kristo. Yaani Mungu anakueleza kila kitu kuhusiana na Yesu Kristo. Yohana alielezwa, hata huduma ya Yohana inaelezwa, inakuja kutengeza njia ya huyu mtoto. Kiangalia Isaia 40 mstari wa 3 na 5. Isaia 40 mstari wa 3 na 5.
Kitabu ni cha Isaia 40 mstari wake ni wa 3. Maandiko yanasema, sauti ya mtu aliaye nyikani.
Sauti ya mtu aliaye nyikani.
Isaia 40 mstari wa 3.
Isaia 40 mstari wa 3.
Sauti ya mtu aliaye,
Sauti ya mtu aliaye,
itengenezeni jangwani njia ya Bwana,
itengenezeni jangwani njia ya Bwana,
nyosheni njia kuu nyikani
nyoosheni njia kuu nyikani kwa ajili ya Mungu wetu.
kwa ajili ya Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa,
Kila bonde litainuliwa,
kila mlima na kilima kitashushwa,
kila mlima na kilima itashushwa,
penye mabonde patanyooshwa,
penye mabonde patanyooshwa,
napo palipoparuza patasawazishwa.
napo palipo paruzwa patasawazishwa. Huyu aliaye ni nani? Yohana. Analia nyikani. Angalia Malaki 3 inaeleza kabla kuja kwa Yesu Kristo, hii sauti inayolia nyikani itakuja kwanza, ili nijue, ili utambue, ili nikimwona Yohana nijue Yohana alitabiriwa, na nikimwona Yesu nijue Yohana anatengezea njia nani? Ya Yesu. Yesu ndiyo Masihi, kwa sababu yule ambaye atakuja kabla Yesu atengeze njia ni Yohana. Na maandiko yanasema sauti iliayo nyikani katika Isaia. Weza soma
Malaki 3 mstari wa 1.
Malaki 3 kwanza.
Angalieni, nitamtuma mjumbe wangu
Angalieni, nitamtuma mjumbe wangu
atakayeiandaa njia mbele yangu.
atakayeandaa njia mbele yangu.
Ghafla Bwana mnayemtafuta
Ndipo ghafla Bwana mnayemtafuta
atakuja hekaluni mwake.
atakuja hekaluni mwake.
Mjumbe wa agano ambaye mnamuonea shauku
Mjumbe wa agano ambaye mnamuonea shauku atakuja, asema Bwana mwenye nguvu zote.
atakuja, asema Bwana mwenye nguvu zote.
Waweza soma mstari wa 5.
Malaki 3 mstari wake wa 5. Basi nitakuja karibu nanyi ili kuhukumu, nami nitakuwa mwepesi kushuhudia dhidi ya wachawi.
Samahani, unaweza soma Malaki 4. Umesoma Malaki 3:1.
Ndiyo.
Anasema I will send my messenger ili atengeze njia. So huyu messenger anazungumziwa kwa Malaki 4, Malaki 4 mstari wa 5. Malaki 3 mstari wa kwanza inaeleza kwamba Yesu anasema kuja kwake atatuma. Kristo akija anasema atatuma mtu ambaye atamtengezea njia. So ukisoma Malaki 4 mstari wa 5, huyu mtu anatajwa hapa. Anatajwa hapa. Unaweza kusoma tafadhali?
Malaki 4 mstari wake wa 5. Tazama, nitawapelekea nabii Eliya kabla ya kuja siku ile iliyokuu ya kutisha ya Bwana.
Yeah, kabla kuja siku ya Bwana, Mungu anasema sauti ilisikika nyikani ikilia, itengezeni njia ya Bwana. Anasema kwa Malaki 3 mstari wa kwanza atamtuma mjumbe wake aje atengeze njia yake. Anaeleza kuhusiana Malaki 4 mstari wa 5, huyu mjumbe anaitwa nani? Elia, ambaye ni John. Mathayo 3 mstari wa 3 na mstari wa 10 na 11. Mungu analeta, Yesu analeta wazi hapa. Isaia tumesoma 40, sauti inasikika jangwani, itengezeni njia zenu, wekeni mabonde yaliyoinuka yaikwe chini, mali kumeshuka kuinuliwe juu, itengezeni njia ya Bwana. Yesu anasema kabla aje atamtuma mjumbe wake. Yesu analeta wazi kwamba mjumbe wake ni Eliya. Tunaangalia katika Agano Jipya sasa. Haya yote matatu yamezungumziwa, yanatimizwaje ndani ya Yohana ambaye pia ni Eliya, na anatayarisha njia ya nani? Njia ya Bwana. Na mbwa yule ambaye atakuja kutengeza njia ya Masihi ni Eliya, ni Yohana. Na injili anahubiri ni watu watengeze njia ya huyu Bwana kufanya nini? Kupita. Anahubiri injili ya toba. So nikiona Yohana anahubiri ambaye ni Eliya, yafaa nione anamtengezea nani njia. Nijue huyu ndio Kristo mwana wa Mungu, na niamini ile kazi ambayo Mungu amemtuma afanye. Bwana Yesu asifiwe. Ya, iko hivyo. Unaweza soma
Huyu ndiye yule, Mathayo 3 mstari wa 3. Huyu ndiye yule aliyenenwa habari zake na nabii Isaya aliposema, sauti ya mtu aliaye huko nyikani, tayarisheni njia kwa ajili ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
vile vile yeye sasa aliaye nyikani. Naweza angalia 10.
Mathayo 3 mstari wake ni wa 10. Hata sasa shoka limeshawekwa tayari kwenye shina la kila mti.
Hata sasa shoka lishaikwa tayari katika kila shina la kila mti.
Basi kila mti usiozaa matunda mazuri
Basi kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni.
hukatwa na kutupwa motoni.
Mpaka hapo ndio ujumbe Yohana alihubiri. Alihubiri toba. Yaani ugeuke kutoka kwa njia mbaya. Nigeuke kutoka kwa njia mbaya. Usibaki tena katika njia mbaya. Uondoke katika njia mbaya. Hiyo ndio ujumbe alihubiri. Hiyo ndio njia alikuwa anatengezea Masia Kristo. Lazima ugeuke kutoka kwa njia mbaya. Lazima uachane na njia mbaya. Haya yote unayoyasikia, kama utaendelea na njia mbaya, hayatakuwa ya wokovu, hayatakufaidi.
Huu ndio ujumbe Yohana alikuwa anahubiri kwa uwezo wa Mungu. Alisema geukeni kutoka kwa njia mbaya. Na Yohana ambaye alikuwa anahubiri hivi ni Eliya. Mathayo 11 mstari wa 11. Yohana ni Eliya. So Yohana alikuwa anamtengezea nani njia? Yesu Kristo. Yesu ndio Kristo, ndio mwana wa Mungu. Na njia ilikuwa inatengenezwaje? Watu wageuke kutoka kwa njia zao mbaya. Watu wageuke kutoka kwa njia mbaya. Waachane na njia mbaya. Waachane na maneno machafu. Waachane na tabia zao za mwili, kwa sababu shoka linakuja huko. Na shoka likija, kama hujapata toba, hautampokea Kristo. Leo ndio injili ya Yohana. Yesu anasema huyu ndio nimemtuma. Ananitengenezea njia. Toba. Ili Mesia afunuliwe kwa moyo wako, lazima kuwe na toba inafanyika, inaendelea kufanyika katika mawazo na katika moyo na katika matendo. Ndio Mungu amfunue Mesia kwako. Manake kama utampokea Yohana, utampokeaje Masaya? Masihi. Manake huyu ndio ametumwa amtengeze njia Yesu Kristo. Na Yohana anakuambia geuka, tubu, achana na uovu. Amini injili ambaye anakuja. Amini kazi ambayo Mungu anaifanya kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Hivyo ndio njia inatengezwa. David, lazima ugeuke kutoka kwa vyote ambao ni viovu. Hivyo ndio njia inatengezwa. Yesu alipokuja, samahani Mathayo, ilikuwa tunasema Mathayo 3, samahani Mathayo 11 mstari wa 11. Yesu amesema anayekuja ni Eliya. Na hapa namuona Yohana. Sichanganyikiwe nisichanganyikiwe. Yohana ni Eliya. Hivyo ndio Yesu Kristo anasema. Soma tafadhali.
Mathayo 11 mstari wake wa 11. Amin nawaambia, miongoni mwa wale waliozaliwa na wanawake hajatokea mtu aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji,
Ya Yesu anasema hakujatokea mkuu. Hakujatokea mkuu kama Yohana Mbatizaji.
lakini aliye mdogo kabisa katika ufalme wa Mungu mbinguni
Lakini aliye mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni
ni mkuu kuliko Yohana.
ni mkuu. Yesu anasema ni mkuu kuliko Yohana. Unaweza soma mstari wa 14.
Mathayo 11 mstari wa 14. Ikiwa mko tayari kukubali hilo,
Ikiwa mko tayari kukubali hilo,
yeye ndiye yule Eliya
yeye ndiye yule Eliya
ambaye manabii walikuwa
ambaye manabii
wamesema angekuja.
walikuwa wamesema angekuja. Yeye ndiyo Eliya. Amekuja kumtengezea nani? Yesu Kristo njia. Na njia inatengezwa vipi? Kwa kugeuka kutoka kwa njia mbaya, kuachana nazo na kuzikiri mbele za Bwana na kuamini injili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo lazima kwa uwezo wa Mungu lifanyike. Kama halitafanyika, Yesu hatafunuliwa kwako. So hilo lazima lifanyike katika maisha yako, lazima kwa uwezo wa Mungu ugeuke kutoka kwa yote, ndio Yesu afunuliwe katika moyo wako. So nimeeleza kwa uwezo wa Mungu, ni somo litakuwa linaendelea. Kuna unabii mwingi sana na tuwezi malizia tukiwa tunaelekea sasa kwa Yesu Kristo. Hata somo alilolihubiri, miujiza aliyotenda bado ilitabiriwa. Atanena kwa mafumbo, ilitabiriwa. Atafanya miujiza, ilitabiriwa. So Yesu alipokuja anakushauri nini? Ananishauri nini? Injili alianza kuihubiri. Ukiangalia Mathayo 4:17, Mathayo 4:17,
Kitabu cha Mathayo 4 mstari wake wa 17.
Tangu wakati huo
Tangu wakati huo, Mathayo 4:17,
Yesu alianza kuhubiri akisema,
Yesu alianza kuhubiri akisema, Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni,
tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. So Yohana alipohubiri watu watubu, Yesu alipokuja pia alihubiri watu watubu, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yale yote ambayo manabii wameeleza kuhusiana na Yesu Kristo yamekaribia. Na ufalme wa Mungu pia ambao uko ndani ya Yesu Kristo umekaribia. Na ufalme wa kwamba siku za mwisho zinaelekea, tunakuja kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili, pia imekaribia. Niangalia yale tumeyasikia kutoka alfajiri ya leo, venye Mungu anamleta wazi Yesu Kristo kiasi kwamba somo hili halitoshi. Lakini kwa haya ambayo umesikia, mpaka kwa lile Yesu ambaye anakuamuru na ananiamuru kwamba ugeuke kutoka kwa njia zako mbaya, kwa sababu ufalme umekaribia. Amen. Alafu umwamini. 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 So Yesu alipoingia Yerusalemu, alihubiri, alifanya miujiza. Mungu akipenda tutaangalia kwa somo lingine. Isaya imeeleza viziwi atasikia. Yesu akawekea mikono viziwi akasikia. Isaya ikasema vipofu wataona. Wakaja, Yesu mwana wa Daudi. Yesu akamwambia, mwataka niwafanyie nini? Tunataka tuone. Pokeeni. Wakaona. Samahani, wakaona. Naona. So maelezo ni mingi. So Yesu akiingia Yerusalemu ilikuwa imetabiriwa Zakaria 9:9. Zakaria 9:9 ilikuwa imetabiriwa. So hata kabla hajazaliwa Yesu Kristo kimwili, hata kabla hajaingia Yerusalemu, tayari katika Zakaria ilikuwa ishaelezwa kwamba kuna mfalme atatoka kwenu nyinyi Wayahudi. Na huyo mfalme ataingia Yerusalemu na hatatafuta farasi, atatafuta mwanapunda. Yesu akija atafuti farasi, anatafuta mwanapunda. Ni sawa na Yesu alikuwa hapo anawaambia nitarudi na nikija nitaingia Yerusalemu na sitatafuta farasi, nitatafuta punda. Alafu Yesu anatoka kidogo anarudi tena. Anaambia nimerudi sasa. Mwakumbuka venye niliwaambia huko ulisema nini? Atakuja na ataingia Yerusalemu na mwanapunda. Basi naenda kuchukua punda, mwambie waende wakachukue punda waniletee, niingie Yerusalemu, nionyeshane niliyowaeleza kupitia Roho Mtakatifu. Ndio haya na ndio mimi niaminini ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Naweza soma.
Zakaria 9 mstari wa 9. Shangilieni sana, e binti Sayuni,
Shangilieni sana e binti Sayuni, piga kelele binti Yerusalemu.
piga kelele binti Yerusalemu. Tazama, mfalme wako anakuja kwako,
Tazama mfalme wako Yerusalemu anakuja kwako.
ni mwenye haki,
Ni mwenye haki. Yesu Kristo ni mwenye haki,
naye ana wokovu.
naye ana nini?
Wokovu.
Ana nini?
Wokovu.
Wokovu. Nani ako na wokovu? Ni Yesu Kristo. So naye huyu Yesu Kristo yuko na wokovu, anakuja Yerusalemu. Endelea.
Ni mpole, naye amepanda punda,
Ni mpole naye amepanda punda, mwanapunda, mtoto wa punda.
mwana punda, mtoto wa punda.
Imetabiriwa kwa Zakaria kwamba huyu ndio yuko na wokovu, huyu ndio Kristo, ndio Masia, yuko na wokovu wenu. Atapanda nini? Farasi? Hapana. Na mwana Yesu anapanda mwanapunda. Nikiona hivi ndio na Zakaria, alafu najua huyu Yesu ndio yuko na wokovu. Wanavua mashati zao, wanaika chini, wanasema huyu ndiye yuko na wokovu. Hosana, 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 heri ajaye kwa jina la Bwana. Huyu ndio Yesu. Watoto wanaimba. Kwa sababu kitabu cha Zakaria kimeletwa wazi 9:9 kwa watu wa Yerusalemu kwamba Yesu ndio Kristo, Yesu ndio mwana wa Mungu, Yesu ndio yule ambaye Mungu amemleta duniani, upewe nipewe wokovu. Wanavua mavazi yao. Mavazi kwa maandiko inamaanisha haki, vazi, haki. Walipoingia harusini katika Mathayo 22 walikuwa wanapewa vazi. Mmoja akapakana na vazi ambalo ni lake, si la bwana harusi, si la harusi, alitupiliwa kando. Vazi ni haki.
Mungu anataka ufungue vazi lako, ufungue vazi lako, uliweke chini, haki yako uiweke chini kwa huyu Yesu Kristo aliye juu ya mwanapunda, apite katika moyo wako. Umwamini full na moyo wako kwamba huyu ndio Kristo, huyu ndio mwana wa Mungu. Hii ndio njia ya kwenda kwa Baba. Na anakwambia tubu, geuka kutoka njia zako mbaya. Maandiko ya Zakaria yanasema yuko na wokovu. Yuko na wokovu. Linaletwa wazi katika Mathayo 21. Mathayo 21. Unaweza anza mstari wa kwanza tafadhali. Mathayo 21 anza mstari wa kwanza.
Mathayo 21 kuanzia mstari wa kwanza. Walipokaribia Yerusalemu, wakafika Bethfage
Walipokaribia Yerusalemu, wakafika Bethfage
katika mlima wa Mizeituni.
katika mlima wa Mizeituni.
Ndipo Yesu akawatuma wanafunzi wake wawili,
Ndipo Yesu akawatuma wanafunzi wake wawili,
akawaambia, nendeni katika kijiji kilichoko mbele yenu,
akawaambia, nendeni katika kijiji kilichoko mbele yenu,
nanyi mtamkuta punda aliyefungwa hapo
nanyi mtakuta punda aliyefungwa hapo
na mwanapunda mmoja naye,
na mwanapunda mmoja naye,
wafungueni na mniletee.
wafungueni na mniletee. Endelea.
Kama mtu yeyote akiwasemesha lolote,
Kama mtu yote akiwasemesha lolote, mwambieni kwamba Bwana anaja nao,
mwambieni kwamba Bwana ana haja nao, naye atawaruhusu mwalete hapa.
naye atawaruhusu muwalete hapa. Endelea tu.
Haya yalitukia ili litimie lile lililonenwa na nabii akisema,
Haya yalitukia ili litimie lile lililonenwa na nabii akisema,
mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako,
mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mnyenyekevu, naye amepanda punda juu ya mwanapunda, mtoto wa punda.
ni mnyenyekevu, naye amepanda punda, juu ya mwanapunda, mtoto wa punda.
Mstari wa 9.
Ule umati wa watu uliomtangulia
Ule umati wa watu uliomtangulia na ule uliofuata ukapiga kelele ukisema, Hosana mwana wa Daudi,
na ule uliofuata ukapiga kelele ukisema, Hosana mwana wa Daudi, amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana,
amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni.
Hosana juu mbinguni.
Vile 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 kufikia hapo, wale watu ambao walikuwapo alafu wanaangalia Zakaria 9:9, na huyu ndio yuko na wokovu, Yesu ndio yuko na wokovu anakuja. Inafaa mtu awe ameokoka hapo, kwa sababu andiko limeletwa wazi, Yesu ndio yuko na wokovu, na Yesu huyu ambaye atawaletea wokovu atapanda mwanapunda, na anamwona Yesu anachukua mwanapunda. Zaidi zaidi, Judas atamsaliti Yesu, ilielezwa. Judas atamsaliti Yesu na vipande mpaka vilielezwa vipande vingapi vya silver. Unaweza kusoma tafadhali Zaburi 41:9.
Zaburi 41 mstari wake wa 9. Hata rafiki yangu wa karibu niliyemwamini,
Hata rafiki wangu wa karibu niliyemwamini,
yule aliyekula chakula changu,
yule aliyekula chakula changu,
ameniinulia kisigino chake.
ameniinulia kisigino chake.
Lakini wewe, ee Bwana, nihurumie,
Lakini wewe ee Bwana nihurumie, ukaniinue tena,
ukaniinue tena, ili niweze kuwalipiza kisasi.
ili niweze kuwalipiza kisasi. So nasema rafiki yangu wa karibu, ambaye rafiki wa karibu Yesu alikuwa na 12, rafiki yake wa karibu katika hao 12 ni Judas. Judas alimgeuka Yesu Kristo. So tunaweza ona yule Ambaye anamsaliti Yesu Kristo mpaka anatajwa. Yule wa karibu, yule katika 12, huyo ni wa karibu kwa sababu wale wa 12 ndio walikuwa karibu sana na Yesu Kristo. Unaweza angalia Yohana 13 mstari wa 18. Ya maandiko ana point Judas, Judas, Judas.
Yohana 13 mstari wa 18.
Ya.
Sisemi hivi kuhusu nyinyi nyote,
Sisemi hivi, Yesu anasema sisemi hivi kuhusiana nyinyi nyote.
ninawajua wale niliowachagua,
Ninawajua wale niliowachagua,
lakini ni hili andiko lipate kutimia,
lakini ili andiko lipate kutimia
kwamba yeye aliyekula chakula changu
kwamba yeye aliyekula chakula changu
ameinua kisigino chake dhidi yangu.
ameinua kisigino chake dhidi yangu. So hivyo ndo Yesu alieleza pia vile vile katika Zaburi. Ndio hivyo hivyo Yesu Kristo anafanya nini? Anaeleza vile vile. Yesu alikuwa anaongea kuhusiana na Judas, vipande ambavyo Yesu Kristo atasalitiwa vilikuwa mpaka vimeelezwa. Yeremia alieleza, Zakaria akaandika. Weza angalia vipande Zakaria 11, 12 na 13, vipande
Zakaria,
11, 12 na 13.
kitabu cha Zakaria 11 mstari wake wa 12. Nikawaambia, mkiona kuwa ni vyema, nipeni ujira wangu, la sivyo basi msinilipe.
Nikawaambia, mkiona kuwa ni vyema, nipeni ujira wangu, la sivyo basi msinilipe.
Kwa hiyo wakanilipa vipande 30 vya fedha.
Kwa hiyo wakanilipa vipande 30 vya fedha. Wakamlipa vipande 30 vya fedha. Ujira ambao waliona ni sawa wamlipe ilikuwa ni vipande 30 vya fedha. Walimpatia vipande 30 vya fedha kulingana na ile kazi ambayo alikuwa ameifanya. Ifanya kazi, nilipeni, wako na ile kazi ambayo ameifanya, uthamani wake ni vipande 30 vya fedha. Makuhani walifanya hivyo hivyo pia. Makuhani walifanya hivyo hivyo na Yesu. Judas alienda kumsaliti Yesu na wakawa wanamwambia tutakupa vipande vya fedha ngapi? 30. 30. Yaani venye walimuona uthamani wa Yesu anatosha kuuzwa kama slave. 30 pieces of silver. Slave. Yaani hana uthamani wowote. So vile vile natabiri huku sana ile kazi ambao waliona utu mlipe vipande 30 vya fedha wakampatia. Ndio hivyo hivyo hao makuhani wanamuona Yesu alafu anamlipa Judas kazi ya ujira wa kumuuza Yesu Kristo, uthamani wa Yesu 30 pieces of silver. Ndio hivyo hivyo Mungu anaeleza hapa. So Judas anamuuza Yesu katika vipande kwa vipande 30 vya fedha. Haya yote alitabiriwa. Hakuongeza hata shilingi. Asema pengine acha iwe 31. Ama kubageni, basi acha iwe 39. Vile vile huku imesema 30 pieces za silver. Ni huku huku pia Mungu anasema itakuwa 30 pieces za silver watamuuza Masia. Na kwamba ukiona Masia ameuzwa 30 pieces of silver, jua ni yeye, rudi kwa Zakaria. Ili nisiwe na shaka, usiwe na shaka. Sijaona andiko hata moja likienda miss. Unaweza kusoma kwa Agano Jipya, limeletwa wazi katika Mathayo 27, Mathayo 27 mstari wa, waweza soma mstari wa 5, sawa.
Kitabu cha Mathayo 27 mstari wake ni wa 5. Basi Yuda akavitupa vile vipande vya fedha ndani ya hekalu, akaondoka akaenda kujinyonga.
Ya Judas akatupa vile vipande akaenda kujinyonga. Endelea.
Wale viongozi wa makuhani Wakazichukua zile fedha wakasema,
Wale viongozi wa makuhani wakachukua zile fedha wakasema,
si halali kuchanganya fedha hizi na sadaka,
si halali kuchanganya fedha hizi na sadaka,
kwa sababu hizi ni fedha zenye damu.
kwa sababu hizi ni fedha zenye damu. Endelea.
Kwa hiyo baada ya kushauriana,
Kwa hiyo baada ya kushauriana,
waliamua kuzitumia kununulia shamba la mfinyanzi.
waliamua kununua shamba la mfinyanzi, waliamua kuzitumia
Waliamua kuzitumia kununulia shamba la mfinyanzi iwe mahali pa kuzika wageni.
kununulia shamba la mfinyanzi iwe mahali pa kuzika wageni. 9.
Hii ndiyo sababu lile shamba liliitwa shamba la damu hadi leo.
Hii ndiyo sababu lile shamba liliitwa shamba la damu hadi leo.
Ndipo likatimia lile lililonenwa na nabii Yeremia
Ndipo likatimia lile lililonenwa na nabii Yeremia kwamba
kwamba walichukua vile vipande 30 vya fedha
walichukua vile vipande 30 vya fedha,
thamani aliyopangiwa na watu wa Israeli,
thamani aliyopangiwa na watu wa Israeli,
wakanunua shamba la mfinyanzi
wakanunua shamba la mfinyanzi
kama vile Bwana alivyoniagiza.
kama vile Bwana alivyoniagiza. So Yesu akauzwa. Yesu akauzwa. Dhambi zako na dhambi zangu zikawekwa ndani yake. So wewe ukawa msaliti, mimi nikawa msaliti. Wewe ukawa umemsaliti Yesu Kristo, mimi nikawa nimemsaliti Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndio Masia. Na katika maisha yako yote umeishi maisha ya kumsaliti Yesu Kristo. Na Mungu analeta wazi kwamba Yesu ndio Kristo. Weke chini maisha yako, niweke chini maisha yangu, nimpokee huyo Kristo. So dhambi zikawekwa kwa Yesu Kristo, Yohana 1:29, dhambi zikashindiliwa kwa Yesu Kristo. Judas amemsaliti Yesu Kristo, dhambi zako zimemsaliti Yesu Kristo, dhambi zikashindiliwa kwa Yesu Kristo, Yohana 1:29. Mungu anakuambia sasa mtazame Yesu Kristo. Weka imani kwa yeye, yeye ndio Kristo aliyetumwa, yeye ndio mwana kondoo. Weka imani kwake.
Kitabu ni cha Yohana 1 mstari wake wa 29. Andiko anasema siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia,
Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia.
akasema, tazama.
Yohana akasema, ya Yohana anakuambia tazama. Yohana anakuambia tazama, tayari umemwona Yesu kwa agano la kale. Mungu anakuambia sasa bado ni yule yule sasa. Huyu ndio Yesu ambaye Judas amemsaliti. Huyu ndio Yesu ambaye amezaliwa na bikira. Huyu ndio yule yule Kristo. Mungu anakuambia mtazame sasa. Kumtazama ni kumwamini na dhambi zako zote, kwamba yeye ndio Kristo, yeye ndio mwana kondoo wa Mungu. Na kumwamini ni kusema kwamba ile ambayo ameitoa hapa kwako haipo tena, iko kwake. Hii ndio kumtazama. Tazama, si kumtazama kwa macho na masikio, ni kumtazama kwa macho ya moyo na kuamini kwamba dhambi zilizowekwa ndani ya moyo wako na baba anaitwa Adamu, Mungu amemleta Yesu Kristo, na zimetolewa kwako na Mungu, zimekuwa kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio kumtazama Yesu Kristo. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Wewe ndio ulimwengu, mimi ndio ulimwengu, na kwa Yesu ndio ameichukua. Ni muamini Yesu kwa unabii na ile kazi amekuja kufanya. Ni muamini yeye ndio ameichukua. Alafu nione, kwa sababu Musa aliinua nyoka wa shaba, ni unabii. Yesu anasema naenda kuinuliwa. Dhambi yako ashaichukua, dhambi yangu ashaichukua, makosa yako ashaichukua, makosa yangu ashaichukua. Anasema naenda kuinuliwa sasa. Baada ya kuchukua dhambi ni kuinuliwa. Anakuambia kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, na kila aliyemtazama nyoka wa shaba aliishi. Hii ni sehemu ya unabii.
Amen.
Number 7 tafadhali. Number 21:7. Yesu ashachukua dhambi, anaenda kuinuliwa. Anakuambia muangalie, muamini na dhambi yako. Mthamini Yesu Kristo na dhambi yako. Namba tafadhali. Mthamini Yesu Kristo na namba yako na dhambi zako. Hii ndio kuangalia. Kuangalia ni kumthamini Yesu Kristo na dhambi zako. Yohana anakuambia tazama.
Kwa nini Yohana anasema tazama? Musa jangwani aliwaambia watu wafanye nini? Watazame nyoka ya shaba. Nyoka ya shaba ni Yesu Kristo. Wale ambao wanatazama kwa kuamini dhambi zao zimetolewa, zimewekwa kwa Yesu, wakitazama mara moja ni wokovu, dhambi inaondolewa. Walikuwa wakiumwa na nyoka, wakitazama mara moja sumu iliyo ndani ambayo ni kivuli cha dhambi inaondolewa. Mtu anaamka anaishi. Maumivu ya nyoka imeondoka. Hakuna tena stori ya sumu ya nyoka inaniua. Yesu amechukua sumu yako na sumu yangu. Yeah. Numbers 21:7. Unaweza kusoma.
Kitabu ni cha Hesabu 21 mstari wake ni wa 7. Watu wakamjia Musa na kusema,
Watu wakamjia Musa na kusema,
tumetenda dhambi wakati tuliponena dhidi ya Bwana
tumetenda dhambi wakati tuliponena dhidi ya Bwana na dhidi yako.
na dhidi yako. Muombe Bwana ili atuondolee hawa nyoka.
Muombe Bwana ili atuondolee hawa nyoka. Mungu alikuwa ametuma nyoka waumwe wafe waingie jehanamu, waumwe wafe waingie jehanamu. Mungu alikuwa ametuma nyoka, wakamlilia Musa, Musa tusaidie, tumekosa, tumetenda dhambi. Wamejua dhambi zao na wamezitubu, wanaambia Musa tusaidie. Musa anawaambia nini? Musa anarudi kwa Bwana. Musa tuombee kwa Bwana, tumeumwa, nafa, niko na sumu, muda wangu si mrefu, nitakufa kwa sababu naona wengine wamekufa. Tuombee kwa Bwana. Wale ambao hawajaumwa pia wanalia, maana wanajua wataumwa. Tuombee kwa Bwana. Bwana alisema nini? 8.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
tengeneza nyoka wa shaba
tengeneza nyoka wa shaba na umweke juu ya mti.
na umweke juu ya mti.
Juu. Juu.
Bwana akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba na umweke juu ya mti.
Bwana akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba na umweke juu ya mti.
Yeyote anayeumwa na nyoka,
Yoyote aliyeumwa na nyoka, yoyote aliyeumwa na nyoka pale kwa bustani mwa Edeni, yoyote aliyeumwa na dhambi, yoyote aliyeumwa na nyoka, yoyote mwenye dhambi, nyoka wa shaba anainuliwa katikati ya jangwa, wanaambiwa tazama nyoka wa shaba. Bwana asema hivi. Endelea.
yeyote aliyeumwa na nyoka anaweza kumtazama na akaishi.
Yoyote aliyeumwa na nyoka anaweza kumtazama nyoka wa shaba na akaishi.
Amen.
Nyoka wa shaba ni nani? Yesu Kristo. Yohana anakuambia tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Dhambi uliyoipokea kwa Adamu, maovu ambayo umetenda, Mungu amezichukua ameweka kwa Yesu. Amekwambia sasa mtazame Yesu Kristo. Yesu ni nyoka wa shaba anaenda kuinuliwa. Yohana 3 mstari wake ni wa 14. Yesu anainuliwa ili umwangalie kwa imani, umtazame kwa imani, uamini dhambi zako zote zimeondoka hapa, zimewekwa kwa Yesu Kristo, upate uzima wa milele. Yohana 3:14.
Yohana 3 mstari wake wa 14.
Yohana 3:14.
Kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka kule jangwani,
Kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka kule jangwani, hivyo hivyo, yani vile Musa aliinua, Mungu anasema huu ni unabii.
hivyo hivyo
Hivyo hivyo
mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa juu,
mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo amezaliwa kupitia mwanadamu hana budi pia kuinuliwa juu,
ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu amwaminie Yesu Kristo awe na uzima wa milele.
awe na uzima wa milele.
Dhambi zako zote zimewekwa kwa Yesu, zikahukumiwa kwa Yesu, ili uwe na uzima wa milele. So kazi yako ni kuangalia pale msalabani, ni kuangalia ni nini limalizwa pale msalabani. Neno la mwisho msalabani, Yesu alisema kwamba dhambi yako na dhambi yangu na kazi ya Mungu imefanya nini? Imekamilika. Hivyo ndio Mungu anakuita. Ngine dakika 5 zinazokuja tutamaliza. Waona nini msalabani? Yafaa uone uzima wa milele. Yafaa uone mzigo wako wa dhambi umefanya nini? Umeondolewa. Yesu amelipa pale msalabani. Na ilielezwa kwa Numbers. Tafadhali elewa, amini, angalia kile kinafanyika Numbers, alafu angalia kile kinafanyika John.
Waisraeli walipotoka wakiwa jangwani walinung'unika tena. Upoke imani katika hizi mbili tafadhali. Walinung'unika. Angalia Exodus 17:3 mpaka 6. Walinung'unika. Walitaka maji, walitaka maji, walitaka maji. Waweza kuwa umekuwa katika toba, unang'ang'ana, unang'ang'ana, njia ya wokovu ni ipi? Njia ya wokovu ni unang'ang'ana ndani ya moyo wako, unang'ang'ana, uko na kiu ndani ya moyo wako, uko na kiu, unang'ang'ana na hilo kiu. Hivi hivyo Israeli, unaweza kusoma tafadhali Exodus 17:3. Hii bado ni unabii. Exodus 17:3 mpaka 6 tafadhali.
Kitabu cha Kutoka 17 mstari wa 3. Lakini watu walikuwa na kiu huko,
Lakini watu walikuwa na kiu huko, wakanungunika dhidi ya Musa wakasema,
wakanung'unika dhidi ya Musa wakisema, kwa nini ulitutoa kule Misri ukatuleta hapa utuue kwa kiu sisi, watoto wetu na mifugo yetu?
kwa nini umetutoa kule Misri ukatuleta hapa utuue kwa kiu sisi, watoto wetu, mifugo yetu?
Kisha Musa akamlilia Bwana akasema, niwafanyie nini watu hawa?
Musa akamlilia Bwana. Musa akasema, niwafanyie nini watu hawa?
Sasa wanakaribia kunipiga kwa mawe.
Sasa wanakaribia kunipiga kwa mawe.
Bwana akamjibu Musa, pita mbele ya watu, wachukue pamoja nawe baadhi ya wazee wa Israeli,
Bwana akamjibu Musa, pita mbele ya watu, wachukue pamoja nawe baadhi ya wazee wa Israeli,
ichukue mkononi mwako ile fimbo
ichukue mkononi mwako ile fimbo
uliopiga nayo mto Naili,
uliopiga nao mto Naili, nawe uende
nawe uende huko. Nitasimama mbele yako karibu na mwamba wa Horebu,
huko, nitasimama mbele yako karibu karibu na mwamba wa Horebu.
upige mwamba na maji,
Mungu anamwambia Musa, nenda ukapiga nini? Nenda ukapiga mwamba,
na maji yatatoka ndani yake
na katika ule mwamba maji yatatoka ndani yake
kwa ajili ya watu kunywa.
kwa ajili ya watu kunywa.
Kwa hiyo Musa akafanya haya mbele ya wazee wa Israeli.
Kwa hiyo Musa akafanya haya mbele ya wazee wa Israeli. Huu mwamba ni nani? Watu walikuwa wanalia kiu, wanalia kiu, wanalia kiu. Mungu anasema katika Exodus, Mungu anasema katika Exodus, hawa ambao walikuwa wanalia kiu wanataka watoshelezwe. Uko mahali hapo unataka kutoshelezwa na kiu, kiu ya haki, kiu ya njaa. Mungu akamwambia, geukia ule mwamba, utandike, nitakuwa mbele ya ule mwamba. Mwamba ulipopigwa maji yalitoka. Waisraeli wakanywa, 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 wakatosheka, wakabeba, wakaendelea safari yao. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa inaendelea huku. Rudi katika Agano Jipya. Huu mwamba ni nani? Katika 1 Corinthians 10:3 verse 4. 1 Corinthians
Wakorintho wa kwanza
10:3 mpaka 4.
10 mstari wa 3. Wote walikula chakula kile kile cha roho,
Wote walikula chakula kile kile cha roho ambao ni mana,
na wote wakanywa kile kile kinywaji cha roho,
na wote wakanywa kile kile kinywaji cha roho,
kwa maana walikunywa kutoka ule mwamba wa roho
kwa maana walikunywa, Waisraeli walikunywa kutoka kwa ule mwamba wa roho uliofuatana nao,
uliofuatana nao, nao ule mwamba ulikuwa Kristo.
nao huo mwamba ulikuwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yesu akiinuliwa msalabani, Yesu ni mwamba. Yesu alipochukua dhambi zako, elewa, Yesu alipochukua dhambi zangu, Yesu alipelekwa msalabani akanyoroshwa. Sawa? Yesu akiwekwa msalabani. Yesu ni mwamba. Yesu anaona uko na kiu ya njaa na haki, wataka kuokolewa, wataka kutolewa kwa dhambi, wataka kushinda dhambi, hautaki mawazo machafu. Yesu anaona hiyo kiu ni ya haki, hiyo inaitwa kiu ya haki. Wataka kutoka katika dhambi. Yesu anaona hiyo kiu. Yesu anainuliwa, mwamba umeinuliwa. Golgotha, mwamba umeinuliwa. Mungu anaruhusu Yesu, kama vile Musa aligonga mwamba, Yesu anagongwa katika ubavu wake. Kitu ambacho kinatoka ni damu, damu ya kuosha dhambi zako, damu ya kukupatia ondoleo la dhambi na maji ya kukuleta katika ubatizo. Hivyo ndio Yesu Kristo alikuwa anafanya. Yeye ndio mwamba.
Na kiu yangu itoshelezwe pale msalabani. Vile kiu ya Waisraeli, kiu ya mwanadamu yoyote ule, Waisraeli wakilia, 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 Mungu anaangalia. Hesabu ya Mungu ni kwamba hii kiu yao nitaitosheleza kwa sababu ya watu wa mataifa, nitaitosheleza kupitia mwamba ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
Anaambia Musa, chukua fimbo, nenda kwa ule mwamba. Mwamba ni kivuli cha Yesu Kristo. Gonga, maji yatatoka, mtatoshelezeka. Yesu anasema wenye kiu ya njaa na haki atawatosheleza, atatutosheleza. Mwamba ni Kristo. 19 Yohana 19:33 mpaka 35. Yesu akiwa msalabani akilipa deni lako la dhambi, anakutosheleza, ananitosheleza.
Yohana 19 mstari wake wa 33. Lakini walipomkaribia Yesu
Lakini walipomkaribia Yesu
wakaona ya kuwa amekwisha kufa,
wakaona kwamba Yesu amekwisha kufa,
hivyo hawakuvunja miguu yake.
hivyo hawakuvunja miguu ya Yesu Kristo.
Badala yake mmoja wa wale askari
Badala yake mmoja wa wale askari akachukua mkuki akamchoma.
akamchoma mkuki
Penye Musa anapiga ule mwamba, Musa anapiga Yesu Kristo, na huyu ambaye ni askari pia anapiga Yesu Kristo, akamchoma Yesu Kristo mkuki ubavuni,
ubavuni, na mara pakatokea maji na damu.
na mara pakatokea maji. Maji. Kumbuka Israeli, Musa alipogonga mwamba, maji yalitokea, maji na damu. Kazi ya damu ni nini? Mathayo 26:28. Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi ili wapate ondoleo la dhambi. Damu ilimwagika kutoka kwa mwamba ambaye ni Yesu Kristo ili dhambi zako ziondolewe. Yesu alimwaga damu.
Amen.
Yesu alipogongwa maji yalitoka. Marko 16:16, atakaye amini damu ya Yesu Kristo imemuondolea dhambi. Maandiko yanasema abatizwe. Na tunabatizwa wapi? Kwa maji mengi, baada ya kubatizwa na Roho Mtakatifu. Maji yalitoka kwa Yesu, damu ikatoka kwa Yesu Kristo. Damu ni ya kuosha dhambi. Waisraeli walitosheka walipokunywa maji? Yes. Je, unapokunywa damu ya Yesu Kristo, Yesu anakuambia nyweni. Alichukua kikombe, Mathayo 26:27, alichukua kikombe akamwambia nyweni nyote katika kikombe hichi, maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu anamwaga damu pale msalabani baada ya kupigwa, ni mwamba umegongwa. Anakuambia kunywa hiyo damu. Kunywa damu ya Yesu Kristo nanywa vipi? Ni kuamini kazi ya damu ya Yesu Kristo imekufanyia nini. Hiyo ndio wokovu, hiyo ndio kunywa damu ya Yesu Kristo. Marko 16:16 tukimalizia.
Kitabu ni cha Marko 16 mstari wake wa 16. Yeyote aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Mungu anasema yoyote atakayeamini na kubatizwa kwa maji, baada ya kubatizwa na Roho Mtakatifu kwa kuamini ni kubatizwa kwa maji, naye ataokoka.
lakini yeyote asiyeamini atahukumiwa.
Lakini yote ambaye ataamini, huyo atahukumiwa.
Amen.
Hayo naamini kwa uwezo wa Mungu ni mengi Mungu ameangalia na ni mengi amebaki. So hayo tu yanatosha kwa nafsi yako. Haya mengine tutaendelea katika kipindi kingine. Tuamini tuombe. Ee Mungu wa kabila la Israeli, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa neno lako Bwana. Mungu, naamini katika yale umeyanena Bwana, kuleta wazi katika Agano la Kale, ukituregesha kwa Agano Jipya Bwana. Mungu, naamini kwamba kwa wale uliowachagua Bwana utatenda kazi kubwa Bwana. Tunapokula tukielekea katika ubatizo, tunaomba rehema na neema zako Bwana ziwe juu yetu. Na kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Sema neema. Grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit with us now forever. Amen. Baba yetu, Father art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our sins as we forgive those Sin against us. Lead us not into temptations, but deliver us from the evil. For thy is the kingdom, the power and glory forever and ever.
Nani? Umepeleka chakula wapi? Hii tunakuwa kwanza mnaanza.